Tukiingia katika sekta ya masomo ni kuwa kufuatia mabadiliko katika mfumo mpya wa masomo wa CBC, wanafunzi watakuwa na masomo machache yakilinganishwa na hapo awali. Aidha, mabadiliko yatashuhudiwa mwaka huu katika usajili wa wanafunzi katika daraja mbalimbali. Vilevile, idadi ya walimu watakaofunza wanafunzi wa daraja la junior secondary inatazamiwa kuongezeka. Mwandishi wetu wa habari Victor Gadhumbi anatuchorea taswira kamili jinsi masomo yatakavyobadilika katika mwaka huu.
Mfumo mpya wa elimu wa CBC unatazamiwa kuleta mabadiliko tumbi nzima shuleni mwaka huu, mojawapo ikiwa ni kupunguza idadi ya masomo kwa wanafunzi, usajili wa wanafunzi katika shule ya msingi, mahitaji ya walimu watakaofunza daraja la junior secondary na vyuo vikuu kuangazia upya mafunzo ya shahada ya ualimu. Idadi ya masomo itapungua kwani wasomi katika daraja la kwanza hadi la tatu watakuwa na masomo saba badala ya tisa kama ilivyokuwa hapo awali. Katika daraja la nne hadi la sita idadi ya masomo itapungua hadi nane kinyume na hapo awali wasomi walipokuwa na masomo 10. Katika daraja la junior secondary wanafunzi watakuwa na masomo tisa kinyume na 14 kama ilivyotarajiwa. Usajili katika shule ya msingi unatazamiwa kuwa wa kiwango cha chini baada ya mfumo mpya kuashiria kwamba walio katika daraja la sita kwenda chini ndio watakaowakilisha shule ya msingi kinyume na hapo awali. Aidha, msongamano wa wanafunzi unatazamiwa kuongezeka katika daraja la junior secondary wakati wanafunzi watahitimu toka daraja la nane hadi daraja la tisa. Hitaji la walimu katika daraja la junior secondary linatazamiwa kuongezeka kutoka 73,000 hadi 120,923. Aidha, idadi ya walimu katika shule ya msingi inatazamiwa kupungua. Vyuo vikuu vitaangazia upya mafunzo katika shahada ya ualimu ili yaambatane na mfumo mpya wa CBC katika shule za upili. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Kadhumbi.
Na tunazidi kuwatakia kila la heri.